Katika shughuli hizi ambazo nimetembelea leo, yapo mabanda mbalimbali ya wadau wetu, lakini pia na sisi kama mahakama tuna shughuli nyingi ambazo tumependa kuzionyesha kwa ajili ya wadau wetu, lakini pia wananchi kwa ujumla. Na katika eneo hili la viwanja vya Nyerere hapa jijini Dodoma, ambapo ndipo maonyesho mbalimbali yanafanyika, tayari yapo mabanda zaidi ya wadau 41 ambao wanatoa elimu mbalimbali. Magereza, wapo polisi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wapo TANAPA, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, lakini ofisi zingine mbalimbali. Sasa lengo kubwa ni kutoa elimu kwa wananchi. Tunachoamini ni kwamba mwananchi ndiyo mlinzi wa kwanza wa elimu yake, wa haki yake. Sasa huwezi ukalinda ile haki kama hujui hata misingi ya kuipata haki ile. Kwa mfano, nimekwenda banda la polisi, wanatoa elimu kwa wananchi juu ya kutii sheria bila shuruti. Maana yake ni kwamba pale ambapo mwananchi ametii sheria bila shuruti, tayari amekuwa ameondokana na mkono wa kukamatwa kwa mfano na polisi. Asipokamatwa na polisi, maana yake hata na kesi haitakuwepo kwa sababu uhalifu unakuwa haupo. Kwa hiyo kama mnavyoona, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ule mnyororo mzima wa haki basi wananchi wanakuwa wameufahamu vyema. Pamoja na mambo mengine, mambo makubwa matatu ambayo amekuwa akishajihisha ni matumizi ya TEHAMA pia katika kuharakisha utoaji wa haki. Hilo tumepiga hatua kubwa sana, ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi vya television na radio. Ipo mifumo mbalimbali zaidi ya 11 ambayo imetengenezwa ndani ya mahakama kuhakikisha kwamba ile haki jumuishi au mnyororo wa haki unaharakishwa kadri inavyowezekana. Tunao sasa mfumo kwa mfano wa Advanced Case Management, ambapo ni mfumo unaotumia mifumo ya kielektroniki kwa ajili ya kutoa huduma ya haki. Hiyo imeboreshwa na inakwenda vizuri sana. Lakini pia tuna mfumo sasa wa TTS ambao unasaidia sana kufanya translation, transcription, kuhakikisha kwamba jaji au hakimu anapoongea basi yale maneno yanaandikwa moja kwa moja, lakini pia anaweza kutafsiriwa kutoka lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza, kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili kwa wakati ule ule, ambapo unabonyeza tu kitufe unapata mambo kama hayo. Pia tuna kituo cha kupokea mrejesho tunaita call center inayofanya kazi ndani ya masaa 24 ambayo nayo iko hapa katika viwanja hivi vya maonyesho, na tungependa wananchi wafahamu matumizi ya kile kituo. Maana yetu ni kwamba tumefungua milango saa 24 ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapokuwa na jambo lolote ambalo hajaridhika nalo kwa jinsi ambavyo ile haki yake imetolewa, sio aina ya haki iliyotolewa kwamba ameshinda au ameshindwa, lakini jinsi ilivyotolewa. Anapokuwa na jambo ambalo haridhiki nalo, basi anaweza kupiga simu moja kwa moja kwenye kituo chetu cha call center inayofanya kazi saa 24. Namba zake ni 0752 500 400, 0752 500 400. Unaweza ukatuma ujumbe wa kawaida, ujumbe wa WhatsApp, au vile vile ukapiga na taarifa zako zikapokelewa na ukashauriwa vizuri. Wito wangu pengine kwa wananchi, mambo matatu. La kwanza, tungependa sana wananchi wajitokeze katika hii wiki ya sheria mpaka tarehe 30, waje katika maonyesho haya, waulize maswali mbalimbali. Unapoelewa mambo kwa undani wake, inakuwa rahisi hata kujiepusha na makosa ambayo sio lazima. Jambo la pili, ningeomba sana watambue kwamba mahakama inazidi kupiga hatua sana katika masuala ya matumizi ya TEHAMA. Lengo ni kupeleka huduma kwa mwananchi kadri inavyowezekana. Kama mnavyofahamu, nia pia ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba wale wananchi wanapata huduma kwa haraka na kwa wakati.